Phoenix Suns bila Kevin Durant kwenye game ya usiku wa kuamkia leo, mi nawaona wanaenda kupoteza.
Suns.
Kwa sababu gani? Ukiangalia timu wanaenda kucheza nayo Timberwolves ina wachezaji wazuri sana, kina Edward, kina Lade ni wachezaji ambao wanaweza wakakusanya pointi 20 pa game. Sasa kama unamkosa Kevin Durant ambaye pia anaweza kukusanya pointi 30 na zaidi pa game, unaona kwamba Phoenix Suns game yao inaweza ikawa ngumu sana, na kama Kevin Durant atarejea, basi itakuwa ni faida kwa Phoenix Suns, manake pia hawajamtumia sana toka wamsajili kutoka Brooklyn Nets. Amekuja tu amecheza mechi tatu, amepata majeruhi, mpaka sasa hivi hajacheza karibia nahisi mwezi umepita sasa hivi tayari. Kwa hiyo unaona ni muda mrefu hawajamtumia.
Kama na wiki moja hivi.
Kwa hiyo sasa kama atarejea kwenye game ya usiku wa leo, mimi naona kabisa kwamba Suns wanaenda kupata ushindi, lakini bila Kevin Durant naona Timberwolves wanaenda kupata ushindi kwenye game ya leo.
Na kuna kingine chochote cha ziada anaweza akakiongeza katika klabu yake ya Phoenix Suns?
Ila kama atakuwepo.
Ya kama atakuwepo.
Yeah, of course kama atakuwepo kwa uzoefu wake alionao anaweza kufanya kitu. Shida ambayo mimi naihofia sana kwake, majeraha ambayo amekuwa nayo pia ya mara kwa mara. Unajua kwa ukizungumza mwezi mzima ambao hajatumika ipasavyo kwenye kikosi chake, lakini unaona hata wakati anapotumika pia kuna muda anaweza kukuofa hizo pointi 30, lakini atakofa kwenye game hii hapa, game inayokuja hayupo, anakuja tena game nyingine inayokuja.
Majeruhi. Yupo.
Kwa hiyo ule tu mwendelezo bado imekuwa ni changamoto kubwa, licha ya kwamba ana uzoefu mkubwa. Of course uzoefu wake unaweza kuwa ukaenda kusaidia kitu kwenye timu, kwa sababu tayari ana uwezo wa kuzungumza na wachezaji wake na namna ya kwenda kuiapproach game.